Wamepotea. Ah.
Haonekani kabisa unajua.
Ase. Yaani watu wanakimbia hela zao eti. Ah.
Jinga mpenzi wangu. Mimi nataka kushauri kitu kimoja. Unajua hizo hela ni nyingi. Na unavyoniambia hizo hela zirudi kwa wenyewe, mimi unanivuruga kabisa akili yangu. Haya maisha tu, si hatuna mbele hatuna nyuma. Kwa nini hizo hela tusifanyie biashara? Tukajenga nyumba, tukawa na biashara zetu, tufungue mafremu huko, tukaishi vizuri. Wewe unapenda kuishi hivyo? Ukumbuke hata mara mwisho kuku ulikula lini? Afu unataka kurudisha hela, si uzembe huo?
Kutumia pesa za watu dhambi. Mimi sitaki hizo pesa, tuwarudishie wao wenyewe. Watu pesa zao washazihangaikia huko, wametoka jasho, alafu eti kirahisi rahisi tu tunasema kwamba oh sijui ndo wakati wa kuishi kujenga. Wewe unaweza kujenga hela ya watu, hela ya watu ya kwako. Wewe vipi? Wenyewe wanakuambia cha mtu akiliwi, alafu ukila cha kwako, cha wenzako na cha kwako pia baadaye kinaliwa. Ah, sasa leo tule hela yao. Kesho na kesho kutwa na sisi wanakula ya kwetu. Hii. Wewe vipi? Utakubali kuliwa? Utakubali kuliwa? Unakuwa kaa una akili bwana.
Sio hivyo Jinga, riziki hairudi mara mbili. Tushapewa na Mwenyezi Mungu tuitumie. Kwani wewe umeiba hizo hela?
Hela sio zako unazitolea tolea macho tu.
Yaani unawajua wenyewe Jinga.
Si ndo nawajua, nimewaona pale. Lazima niwagee hela zao. Hizi ni cha kwao, za kwao wenyewe tu. Hela zao hizi. Eti si hela za kwenu wenyewe ndo wale kule wale, si ndio?
Sasa kama wale ndio wangekuwa wenye huo mzigo, kwa nini walivyotuona tu walikimbia?
Sasa si hela ndo maana wanazikimbia, wanaogopa. Wewe vipi bwana? Hizi hela za kwao. Mimi hizi hapa hela hizi naenda nazichimbia shimo, andaki nazifukia mpaka siku nikionana nao wenyewe na wagee hela zao. Mimi sitaki kuwa na hela za mtu bwana. Zambi tu za bure bure, mtu za kujitakia takia za nini hizi?
Hakuna kitu kama hicho. Hivi hela za kwako kabisa mtu unaweza kuzikimbia? Hawezi kukimbia hizo hela, sio za kwao. Tufanye biashara baba.
Alafu mbona unatamana hela za watu? Lakini mbona unatamana hela za watu? Si utafute za kwako? Usinishauri ujinga, sitaki. Tena usiniguse sasa hivi.
Jinga, una matatizo gani wewe jamani?
Wewe ndio una matatizo, zambi tu za bure bwana manake.
Unajua riziki yarudi mara mbili eh?
Sasa wewe riziki ya wenzako unatakia kuilalia mlango nje manake nini? Wewe vipi, tamaa tu. Kila ukionacho wakitolea macho wataka kukichukua. Mimi hapa nataka kunichukua na hela unataka kuzichukua. Upati. Tamaa za kijinga jinga tu, hela za watu hizi.
Yaani kio unavulishauri tayari shauriki. Kuna mtu anarudishaga hela.
Unajua mwanangu Kitunguu, unajua sometime moja lazima uwe na akili, unajua. Lazima uwe na itikeli kichwani kwako ili mambo mengine yaweze kwenda sawa. Sijui umenisoma? Lakini mwanangu, sasa hivi tumekuwa tunaishi kama vile wafungwa yani. Japokuwa tuko huru na maisha yetu. Unajua Kilangaso ni mtu ambaye tumekaa naye, tumeishi naye, lakini alivyotuletea manjegeka kuchukua ule mzigo kutaka kujiona yeye mwamba kuliko watu wengine ndio kilichomkosti. Lakini pia tangu Kilangaso amevuta, si maisha yetu mwanangu tumekuwa hatueleweki yani. Maisha yetu yamekuwa hayaeleweki, tumekuwa kama nyani. Ushanisoma? Lakini sasa je, tunaishije katika hayo mazingira? Ukiangalia mtoto mdogo kama yule pale tayari kashavuta. Baada ya kuona manjegeka amekuwa makubwa akachukua zake vidonge, sumu zake anajua mwenyewe alizokunywa, chali. Ushanielewa? Lakini mimi kila ninapokaa mwanangu naona sielewi, naona kama mapicha picha afu naona kama mambo ya ajabu hivi yanaanza kutokea. Alafu ukiangalia ndo mwanangu. Kwa lazima nikupangilie misondo ujue tunafanyaje. Ushanielewa? Sasa hivi michongo mwanangu imekuwa sio eleweki. Alafu kitu ambacho kinanumiza kichwa, ule mzigo haujulikani nani kachukua. Yaani haeleweki nani kachukua ule mzigo. Mazingira hayo unaonaje Ninja? Tunaishi vipi? Kitu ambacho mimi nakifikiria mwanangu. Tayari ushakuwa msala, yani hapa kote ushakuwa msala. Mimi najua hili ni chimbo langu mimi na wewe kwa sababu wewe ndo mwanangu na wewe ndo askari wangu. Mimi nilichokiona mwanangu ni bora tuka escape ya mazingira kwa sababu mazingira yashakuwa jau.
Unasemaje? Yaani tuondoke katika huu mji. Yaani katika mtu tuliyekuwa tunamheshimu na kumpa uongozi wote wewe na pamoja mwanangu Nagwa. Tunakukubali ile yenyewe kabisa. Na mimi nikajua katika jambo hili hapo huwezi kutoa maamuzi kama hayo. Mwanangu, katika dunia sasa usipokuwa makini katika hela, wewe utakuwa makini katika nini? Tushavulia nguo mwanangu, maji tuyaoge. Unasema tu escape, tunaondokaje mwanangu, tunachaje hela? Yaani tukimbie kwa sababu yaani tukimbie mwanangu, so dogo tu ile mwanangu tunakimbia, tunaacha hela. Nagwa, uko sawa kweli mwanangu wewe? Umefikiria nini wewe? Unamwogopa nani? Nani katuona? Nani Anatujua.
Kitunguu. Nisikize nikwambie mwanangu. Nisikize tena kwa makini sana mwanangu. Kwa makini sana. Hivi mwanangu wewe unachukulia kawaida? Baada mchizi kufa muone kama ujue kuna mtu kimbelembele sana hapa. Anajiona kama kibelenge, yani muda wote anataka kutusogelea sisi. Unalijua hilo? Cheza na muda wako mzee. This is time. Ukipoteza muda hakuna mtu yote ambaye ataangalia muda wako. Tunamsubiria nani? Sometimes lazima mwanangu uende mbele alafu rudi nyuma. Rudi mwanangu kwanza nisikilize kwa makini. Tunafanya michongo kibao, tunapiga michongo kibao, tunapiga hela kibao. Lakini kuna mshamba anakuwa kama askari kidole. Lazima ujifunze mwanangu. Chukua huo muda kwanza jifunze. Huyu nani mpaka anatufuatilia? Tumefanya madili mangapi ninja? Tumefanya vitu vingapi lakini kuna mshamba kila muda sisi tukichili anakuja mara akitaka kuongea tuna oya mwanangu kausha kula hivi. Kwa nini tunaishi hivyo ninja? Kwa nini tunaishi kama watoto? Lazima tuelewe kabisa kuna mtu yupo kwa ajili yetu sisi. Tusipokuwa makini mwanangu tutaingia kwenye mkenge sio. Tutakimbiana hapa. So sasa hivi nishike sikio. Ili game mwanangu, rudi kwenye huu mchezo mzee.
Nagwa, mi kwa hili nipo tayari kwa lolote. Nihakikisha mpaka zile fedha nazipata. Nimepata tabu mwanangu kuzitafuta. Tunapambana mwanangu usiku kucha kutafuta zile hela. Afu kiwe pesa ndio tuondoke. Ile mtu anayotufuatilia mwanangu kazi ndogo. Tushafanya mangapi nyuma? Tushatoa roho za watu ngapi? Tunashinda kumtoa mtoto mdogo tu mwanangu yule. Yule ni bwege tu yule. Tuondoke, tunaondokaje afya yangu ni mjuu? Tunaondoka vipi? Mimi sikubali. Yaani kama unaondoka mwanangu wewe nenda, lakini mimi siondoki. Yule mshamba tu watu wake tu watufuatilia mshamba tu mmoja rafiki yangu tunammaliza.
Sikia ninja. Wewe mwanangu. Hata siku moja usiweze kupingana mawazo yako. Ushanielewa? Wewe ni mtu ambaye nakurespect sana. Ila kitu kinapokuwa kinaenda long lazima nikwambie ukweli. Sikia. Usule jamaa. Niachie mimi. Alafu mimi nitajua nampa adhabu gani. Ila nimekuelewa sana mwanangu.
Hapo umeamua.
Au si? Digitali haikatai.
Sasa. Itanishangaa mwanangu ni hela uondoke.
Sheria.
Haipingi.
Unajua kwanza mara moja, maana mambo mengine ni kuongea kama family, sio unaongea mbele ya mke wangu. Vipi dadangu, kuna nini huko mdogo wangu? Yani niambie, kwa sababu vitu vingine sitaki mke wangu awe anavijua. Kuna issue gani?
Kaka, Jinga ameokota hela. Tena sio hela kidogo, begi zima limejaa kakangu.
Ah, Jinga kakota begi la hela.
Na cha ajabu sasa kaka, lile begi Jinga atakurudisha kwa wenyewe.
Jamani, Jinga ujinga hadi katika hela.
Yaani nimemshawishi kaka ujanja wangu wote.
Ah, hizo hela hazitakiwi kurudishwa. Yaani yule ni Jinga. Wewe unafikiri kwa sababu gani anaitwa Jinga? Yule bwana alivyokuwa mdogo alikuwa anacheza mpira, wenzake kwa bahati mbaya wakampiga ngwara. Walivyompiga ile ngwara yule bwana akafikia kisogo. Sio, umeshanielewa? Akapakizwa katika baskeli. Wakati anatoka hospitali anarudi nyumbani, baskeli ikagongana na pikipiki, akafikia komwe kwa mbili. Akabebwa tena akapelekwa hospitali. Alifika hospitali, hospitali ilikuwa gorofa, akaanguka tena. Kichwa kika confused. Akapata matatizo ya utindio wa ubongo. Wenyewe watoto mjini wanasema dishi limecheza, dishi limeyumba, ukiwa na mawingu ndo balaa. Sasa wewe mdogo wangu, wewe ushauza sana mabaa Manzese huko Shapkona, unashindwa kutumia ujanja wako wa mjini kuchukua hizo hela kwa mwanamke. Ujue mwanamume kwa mwanamke hana nguvu.
Kaka, Jinga kila ninavyomuweka, kila ninavyomshauri, ashauriki hata. Kila unavyomwambia.
Kwa hiyo kila unapomweka yeye anakataa, kila unapomweka yeye anakataa. Sasa mimi nilifikiria labda huko utakapomweka ndio itakuwa rahisi, nilitaka nikupe mbinu hiyo hiyo, lakini kama tayari ushamweka kakataa, haya tutampata kwa mbinu gani yule bwana? Ah, Jinga naye anawekwa anakataa. Oya, sikia, wewe fanya hivi. Kesho asubuhi mlete hapa nyumbani kwangu, alafu mimi mwenyewe nitamchota kisaikolojia, nitajua naanzia wapi naishia wapi. Sasa unaona habari hizi ulitaka kuongea hapo kwa wifi yako. Haya mambo ya kifamilia, huyu akishajua kuna hela mdomo unakuwa mrefu kama chuchunge. Twende twende. Sasa cha msingi ni kwamba inabidi hapo tufanye mchakato uwezekanavyo tukamuone. Umenielewa eh?
Vipi brother?
Shwari bro, vipi?
Shwari.
Kwa kawaida.
Kakaida.
Sheria. Okay mwanangu, Nilikuwa na shida moja bwana. Shida yangu bwana, unajua mimi ni mgeni kipande hichi hapa chote, si unajua? Sema kuna mtu fulani hivi nataka nimuulizie kupitia wewe na hisi utakuwa unamjua. Wewe mkazi wa kipande hichi hapa hichi?
Mimi mwenyeji hapa.
Mwenyeji kabisa.
Nimezaliwa hapa.
Hapa hapa. Da basi baridi, wewe sikia. Kuna mshikaji fulani hivi nilikuwa namtafuta hapa. Yule ni ndugu yangu kabisa, sema sasa kuna mazingira ambayo mi long time sijagumiana naye, si unajua?
Yupoje yupoje wewe?
Safi. Bwana wewe mchizi huyo kwanza ni mfupi hivi, au sio? Alafu kifutu kifutu yani kibonge kibonge fulani ushanisoma. Alafu raia anapenda sana kuvaa misuali fulani hivi mikubwa mikubwa, si unajua? Na mishati fulani hivi, yani hiyo misuali hiyo kibongo lendi kule tunasemaga ile misuali ya jeje, si unajua? Anapenda kuipigilia hiyo midundo. Alafu sasa ana kivisible fulani hivi. Nakumbuka mara mwisho niligumiana naye ana kivisible kimoja hivi cha rangi kama ya kijani kijani hivi cha draft draft, ushanisoma. Kosa nimekaa aliniambia bwana nichimbukie maskani. Alafu ukiangalia mimi yule ndugu yangu kinaga ubaga, si unajua? Yani ile kifamilia, yani yule pale ndugu yangu. Sasa jina lake nimeforget, si unajua? Sasa nikafikiria nikaona da, sababu alinielekeza mitaa fulani hivi unichimbukia baridi barafu. Kwa hiyo bado sijampata na mazingira tayari yashanigwamisha na sijui nampataje. Ushanisoma? Kwa hiyo ndio maana nimekuuliza askari wangu, unamjua huyo raia?
Hapana. Umesema mnene?
Yeah, kibonge hivi yani kimejazia, yani kinapenda sana kuvaa mishati fulani mikubwa mikubwa.
Yani hivi bro, huku sisi huku kijijini kwetu huku nikupe siri moja. Huku hakuna mwanaume mnene. Yaani kutokana na shughuli zetu huku mihangaiko mihangaiko huku unakuta wanaume wote tunakonda. Huku kina mama tu ndo ananenepa. Labda sijui yale masuala ya uzazi wa mpango sijui nini, lakini wao tu ndo wananenepa. Lakini wanaume huku sisi wote yani miili yao kama unavyoniona mimi hivi. Wembamba wote.
Hamna wabonge wabonge.
Hamna.
Kwa hiyo kijiji chenu kuna watu kama nyinyi tu mbamba mbamba.
Yaani kama utafanya nani uchunguzi vizuri, wengi utakaokutana nao ni kama mimi tu yani. Yani kama mimi. Kwa wanaume wanene huku hamna, hamna kabisa yani.
Kabisa.
Kabisa.
Hujagumiana naye.
Hata kidogo.
Baridi. Basi potea, haina noma.
Eh?
Jikatae. Nyeupe kama zigi, nyeupe kama unajua nyeupe kama nini? Nyeupe kama sanda. Itikeli na sheria. Wewe si umjui? Utamjua tu. Chupi kilemba.
Bwana mkubwa, naona mambo ni mazuri. Nimesema bwana njoni mara moja tuongee, mmefika, lakini nafurahi wote mpo katika hali nzuri. Mdogo wangu kanawili bwana. Na wewe pia umenawili. Yaani mnapendana, sura zenu zina bakshasha. Sura zimesawajika, tabasamu. Tabasamu la milele. Dadangu anazidi kupendeza. Inaonekana bwana unamhudumia juu kwa juu huko. Sasa kwa nini usimuoe mtoto mzuri namna hii? Unamwacha. Akitokea mtu mwingine ujue sie kama familia tunaozesha. Wewe hujafanya kitu chochote. Muda ndio huu bwana. Wanakuambia usipouanika utaula mbichi. Alafu mapenzi yapo kama embe, wakati unayasubiria ya hivyo wenzako wanalifuata huko huko juu wanalila na chumvi. Watu watakuja kulila na chumvi likiwa kidaka bwana. Mimi nataka wewe ndio uwe shemeji yangu. Kwa nini usimuoe huyu? Kwa nini usimuoe huyu?
Mimi hapo sasa hivi kumuoa bado huyo. Mpaka nitafute hela niwe na mihela kibao. Mizinga kama hela ndo nakuja na muoa, kila mtu anaishi na maisha ya kwangu na mke wangu. Lakini sasa mimi bado
Jinga, hela unazo.
sina.
Unazo.
Sina hela, kwa nini unalazimisha mimi sina hela? Sina.
Jinga, hela unazo bwana. Taarifa zipo, hela unazo.
Hii I say.
Hebu fanya umuoe mwenzio.
Hii sasa hizo hela gani mlizokuwa nazo mimi hela gani?
Si hizo hela hizo. Mizinga ya kamiela.
Ah.
Kwenye mabegi nasikia kuna hela huko.
Du, ndivyo alivyokuambia.
Ah, kwenye begi una hela.
Mimi ndo nina hela.
Ah.
Hela za watu, na nilimwambia kama zile watu dhambi kuzitumia.
Ah, zile za kwako kwa sababu umeziokota, ungekuwa umeiba ndio ingekuwa dhambi bwana.
Dhambi za bure eti mtu binadamu unazipata kwa sababu ya hela za watu, hela zenyewe wenyewe unawajua, tunatafuta ni wageni, alafu unaenda kupata dhambi. Nkachomwe moto, sichomwi.
Hela za watu kuzitumia dhambi wakati ile umeokota bwana, chukua hela wewe bwana. Wewe vipi?
Hii haku.
Haku nini bwana wewe jinga?
Ah, staki.
Wewe.
Hela za watu.
Wewe jinga hii. Wewe mtu mzima bwana, mambo yako ya upumbavu pumbavu toka mtoto mpaka makamu wewe bado unaendelea nayo bwana. Toa hizo hela basi bwana.
Huyo hapo mwenyewe kasema etoe hizo hapo hela, alikuwa anataka mimi nizitoe, na wewe tena mnataka tena hela nizitoe. Sitoe hela za watu, dhambi.
Kaka hela anazo, Unazo.
Hela sina. Eh, ndio shasema mimi sina hela, kwa nini mnalazimisha sasa?
Hela unazo bwana.
Wewe kwani wewe hapo unavyolazimisha lazimisha, kwani wewe si mwanaume, si umuoe huyu, kwani shida iko wapi? Wewe olewa na kaka yako kwa elini, wewe usinifuate na wewe usinifuate.
Hela zote kwenye begi.
Simo mchanga pwani huko, ondokeni hapo.
Sasa wewe utaishi maisha hayo hadi lini hayo? Maisha ya kijinga hayo. Huo ujinga gani? Mtu hela unazo, alafu utaki kuzitumia, unataka kuzirudisha, vimefanywa na nani hivyo? Wewe ulisikia wapi?
Shobo.
Wewe ulisikia wapi? Eti alisikia wapi?
Shobo tu.
Hii kama mjinga vile.
Sio kama mjinga, ni jinga.